Ni dhahiri kuwa msiba wa Ruge Mutahaba umeweza kukusanya watu wengi waliomfahamu kabla, lakini pia na wale waliomfahamu baada ya msiba kutokea. Waliweza kukusanyika katika maeneo tofauti kuanzia uwanja wa Mwalimu Julius International Airport, lakini pia nyumbani kwao, uwanja wa Karimjee, lakini pia na viwanja vya Gymkhana pamoja na nyumbani kwao Kiziru, katika kijiji ambacho ndiyo asili ya Ruge Mutahaba na ambapo ndiyo makazi yake ya milele, ambapo ndipo anapoishi kuanzia tarehe 4 ya mwezi Machi mwaka 2019 na milele na milele. Hilo ni jambo ambalo halipingiki kwamba mamia ya watu waliweza kumlilia kwa kila aina ya maneno, lakini pia na kila aina ya staili tofauti. Watu wengi wameweza kuongea mambo mengi ambayo yanamhusu yeye na vitu tofauti. Wapo walioweza kumposti katika akaunti zao za Instagram, wapo walioomboleza kwa nyimbo, wapo walioomboleza kwa kucheza na kulala, kuonyesha mbinu tofauti tofauti. Na imani we mwenyewe pia kama ulikuwa unafuatilia tukio zima mpaka anapoweza kuzikwa, basi uliweza kushuhudia mambo mengi ambayo yaliweza kujitokeza katika maeneo tofauti. Basi listi ya watu walioweza kushiriki kuomboleza ilianza kuhesabika pale katika mitandao ya kijamii, yani mtandao ambao unasifika kukusanya mamia ya watu na watu ambao ni maarufu zaidi, tunazungumzia mtandao wa Instagram. Na wasanii ndio kipaumbele kikubwa ambao waliweza kueleza jinsi walivyomfahamu Ruge Mutahaba na jinsi alivyoweza kuwasaidia, na baadhi yao walionekana hawashirikiani na jumuiya pamoja na Tanzania nzima kuomboleza msiba wa Ruge Mutahaba, kwa sababu Ruge Mutahaba ameliliwa na watu hata ambao walikuwa wamfahamu kabla hajatoka duniani, lakini walipomfahamu baada ya kutoka duniani basi walilia na kuangua vilio vikubwa sana baada ya kutambua mchango aliyoweza kuuacha katika tasnia ya burudani, vijana, lakini pia na watu wengine ambao walikuwa hawajiwezi. Hapa ndo utaweza kugundua msemo ambao unasema kwamba penye wengi pana mengi, lakini katika msafara wa mamba pia na kenge wamo. Huo ni msemo ambao nimeutumia kama tafsida kueleza kitu ambacho nimekimaanisha katika sentensi yangu hapo awali. Basi kutokana na hilo, kunaye msanii wa kike ambaye anaimba nyimbo za asili ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuelezewa kama ni moja ya alama ambayo ameiacha Ruge Mutahaba katika kuchangia kumuinua mwanamama yule baada ya kuanguka kwa muda mrefu. Basi limekuwepo vioja mbalimbali katika mitandao ya kijamii wakijiuliza Saida Karoli kwa nini hajafika msibani kwa Ruge Dar es Salaam, na Saida Karoli kwa nini hajafika katika viwanja vya Karimjee, na Saida Karoli kwa nini hajafika katika viwanja vya Gymkhana Bukoba, Saida Karoli kwa nini hajafika katika msiba wa Ruge, mazishi rasmi ya Ruge Mutahaba katika kijiji cha Kiziru, ni kwa nini hajafika? Maswali mengi yamekuwepo yakiulizwa, watu wengi wakijiuliza kitu gani ambacho kimesababisha. Wapo wengi sawa ambao hawakuonekana na waliweza kufika, lakini tumeendelea kuwa tukiwaona maeneo tofauti katika mitandao ya kijamii wakihojiwa na picha mbalimbali, lakini pia na mahojiano ambayo walikuwa wakiyafanya kuhusiana na Ruge Mutahaba wakihojiwa, lakini Saida Karoli hajaonekana kabisa akizungumzia swala la Ruge Mutahaba. Ni kwa nini? Swali ambalo limekuwa likiulizwa na mashabiki wa Saida Karoli, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla wamekuwa wakimuhoji Saida Karoli kwa nini hajaonekana katika eneo lolote lile ambapo ulikuwepo mkusanyiko wa kuomboleza kifo cha Ruge Mutahaba. Kwa nini imekuwa hivi? Swali ambalo mpaka hivi sasa bado majibu yake hayajaweza kupatikana. Nimeamua kuingia katika ukurasa wa Saida Karoli TZ, ambapo ndio jina ambalo analitumia katika mtandao wa Instagram, ili niangalie, je, hiki ambacho ninakidhania mimi ni kweli ama ambacho wanakidhania Watanzania wote kwa ujumla ni kweli? Nikagundua kwamba hapana, si kweli. Kwa sababu gani? Nimekuta siku 5 zilizopita, ambapo ndio ilikuwa ni kesho yake baada ya taarifa za Ruge Mutahaba kutoka kwamba Ruge Mutahaba amefariki.
Basi Saida Karoli ni mmoja kati ya watu walioingia katika akaunti zao na kuandika maneno ya kuonyesha huzuni. Na nukuu maneno ya Saida Karoli, anasema kwamba ni ngumu kuamini hii, naishiwa maneno kabisa. Pumzika kwa amani Ruge. Mengi natamani kuandika, lakini ngoja tu nimwachie Muumba, maana yeye ana sababu zake ambayo sisi kama binadamu hatuwezi zipinga. Pole zangu za dhati kwa Clouds FM TZ na taifa kwa ujumla. RIP Ruge. Huku akiwa ameweka na emoji mbalimbali zinazoonyesha hisia na huzuni alionao kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba. Lakini sikuishia hapo. Ndani ya masaa kadhaa hivi machache baada ya mazishi ya Ruge Mutahaba kukamilika, alirudi tena Saida Karoli na kuposti picha ambayo inaonyesha shughuli nzima ya mazishi, uwekaji wa shahada, lakini pia na uombolezaji kwa ujumla, huku zikiwa zinaambatana picha za watoto wa Ruge Mutahaba zilizoweza kupostiwa ama kupigwa wakati wa shughuli nzima ya mazishi ya Ruge Mutahaba. Ameandika maneno haya hapa Saida Karoli kwamba nilianguka kimziki, ila kwa nguvu na jitihada zangu na mwongozo wa Ruge nikasimama tena. Ni ngumu sana kuamini kuwa mshumaa umezima. Pumzika kwa amani Ruge. Nakosa maneno ya ziada zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hiki. Hashtag RIP Ruge, lala salama, njia yetu ni moja. Akawa amemalizia kwa ujumbe huo, ambapo ni baada ya mazishi kukamilika, ambapo mazishi yamefanyika tarehe 4 mwezi Machi 2019. Hivyo hili limeweza kudhihirisha sasa, nikarudi tena kwa upande mwingine kwamba Saida Karoli kama unavyofahamu na maneno ambayo ameweza kuelezea baada ya mazishi ya Ruge kukamilika, ni kweli Ruge Mutahaba ni mmoja kati ya watu ambao walichangia kumnyanyua tena Saida Karoli baada ya kukaa na kimya cha muda mrefu akiwa na anaishi maisha ambayo ni ya chini sana ya dhiki, yalikuwa hayaendani na kipaji alichokuwa nacho ama heshima aliyokuwa nayo. Lakini tambua kwamba Saida Karoli pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatokea katika asili moja na Ruge Mutahaba, yani wote ni Wahaya. Kwa hiyo swali ambalo lilikuwa linahojiwa na watu wengi kujiuliza ni kwa nini Saida Karoli hajashiriki pamoja na Watanzania wote katika mazishi, lakini pia na kuomboleza kwa pamoja msiba wa Ruge Mutahaba. Nina imani majibu yake tayari tunayaona hapo kwamba Saida Karoli pengine jibu litakalokuja huwezi jua, atakuwa labda kuna sehemu alipo ama dharura imeweza kutokea. Ni kitu gani ambacho kimesababisha asiweze kuhudhuria katika eneo lolote ambapo kulikuwepo mkusanyiko wa maombolezo na vilio kwa pamoja vya Watanzania kumlilia marehemu Ruge Mutahaba? Bado ni swali kubwa ambalo lipo, na imani pia na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza swali hili, majibu yataweza kupatikana, ila ni moja ya alama kwamba hakuna beef wala hakuna tatizo lolote ambalo Ruge Mutahaba ameondoka amelifanya kwa Saida Karoli kama ilivyokuwa inadhaniwa. Baada ya posti hizi mbili ambazo zimeonyesha uchungu na hisia, ameeleza jinsi alivyoweza kunyanyuliwa na Ruge na akasimama tena imara, tukaona nyimbo zake alizoweza kuzifanya na zikawa nzuri zaidi, zikapigwa katika maeneo tofauti, lakini pia ngoma ya Umlilo iliweza kuiti sana na ikawa inapigwa Clouds na kila kitu. Hakuna beef kabisa, na mimi nitazidi kufuatilia zaidi kitu gani kilichomkwamisha Saida Karoli asiweze kuonekana, na je, kama alikuwepo alikuwa amejificha wapi? Nitazidi kusogezea, endelea kubaki nami, na wewe mwenyewe pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini, ila usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, itakuwa fresh. Asante.